Thing.
Naam, huenda ikawa wanaume wengi katika kaunti ya Taita Taveta wanavumilia kupigwa na wake wao nyumbani bila kutafuta haki kwa sababu ya unyanyapaa. Kulingana na mmoja wa waathiriwa kwa jina la Juma Sese kutoka Bura katika eneo la Mwatate, alipata ujasiri na kueleza kisa chake mbele ya kamati ya kukusanya maoni ya dhuluma za kijinsia huko Mwatate kwenye kaunti ya Taita Taveta, jinsi anavyoeleza Hezron Kimari.
Na ziara ya kamati maalum ya kukusanya maoni kutoka kwa wananchi kuhusiana na dhuluma za kijinsia katika kaunti hii ya Taita Taveta iliweza kufungua nafasi kwa wanaume ambao wamekuwa wakihangaika ama wakiteseka nyumbani kwa dhuluma za kijinsia kwa kupigwa na wake wao kuzungumzia wazi wazi. Na sasa tupate kauli ya mmoja wao.
Mimi nimepigwa mara tatu. Ya, kama wanaume mnaogopa nitawaambia kwa nini nilipona.
Tumsikizeni ndugu Juma Sese.
Na nazungumza sababu hata bahati kwa hii hall kuna kama watatu wanne najua ni former in-laws wangu. Na nikawa ninaumia pia kwingine kupitia nimepigwa Voi Town stage na mama alikuwa mke wangu. It really paining. Inauma. Nimepitia mara tatu. Kuna paralegal hawa ndio walionisaidia. Na licha waliponisaidia, na sababu pia kwingine tunapoumizwa ni misingi ya dini ya imani. Sababu ya Mwakatholiki tulikuwa naambiwa wewe umefunga naye harusi, ni kufa na kufanya nini? Lakini niliamua ile tunaita ndima sakramenti nisipokee, lakini niwe salama. Wale walioniona hata wewe Mohamed ni shahidi, nilikuwa naonekana kama mzee wa miaka 60. Lakini nilipoamua, na ni jambo linaenda miaka 10 iliyokwisha. Hii nyinyi mnazungumza nini? Hii ni kisu hii. Hii ni kisu ilipita. Alafu bahati niko na mabarobaro yamekuwa. Yakashikana na mama. Panga nataka kuuliwa. Kwa hivyo wanaume, kama unapitia hiyo usiogope.
Nasikia wanaume hapa wanachapwa vilivyo. Mimi nimesema hiyo labda ni ruma, lakini tutaita mkutano wa kina baba wazungumze, wafungue roho, wasiwe wanaumizwa na labda hawaongei. Mimi nitawasaidia kuongea, badala ya nyinyi kujinyonga ati kwa sababu bibi amekuchapa na hauwezi fungua roho unajinyonga. Nitakusaidia uishi ili ulee watoto.
Kwa hivyo wamama, hata ukiangalia wajane, kwa nini tuko na wengi wa kike? Mbona wanaume haketi 90 years mwingi akaambiwa bibi yake amekufa? Wala wanaume wengi tunakufa haraka ni sababu ya hiyo.
Naam, kisa hichi ni mojawapo ya visa vingi ambavyo huenda ikawa wanaume katika kaunti hii ya Taita Taveta na pia kote nchini wanapitia wakipitia mateso dhidi ya wake wao na watoto wao nyumbani bila kuzungumza wazi wazi. Nikiripotia KTN kutoka Mwatate, mimi ni Hezron Kimari.
Naam, tukitoka Taita Taveta ni kwamba wakazi wa kaunti